Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kupooza kutokana na majeraha ya ubongo, kwa Kiingereza Cerebral Palsy, wadau husika sasa wameirai serikali kuwekeza katika utambuaji na kutibu ugonjwa huo. Na kama anavyosimulia Laura Otieno, baadhi ya wazazi wanaopata watoto wenye ugonjwa huu huwaficha wasijue wakimbilie wapi kupata matibabu.
Katika hospitali ya Betterstream jijini Kisumu, Zena Odhiambo amemleta mwanawe kwa matibabu. Kipindi hiki cha tiba maungo kinachukua dakika 45. Mazoezi haya maalum hufanyiwa watoto waliopooza kutokana na majeraha ya ubongo, yani cerebral palsy. Zena akisimulia jinsi alipigwa na butwaa hospitalini baada ya mwanawe kushindwa kuketi alipotimiza miezi 6.
Kumpeleka referral ndo sasa nikaambiwa ati shida yake ni CP, of which kutibu kwake haitakuwa rahisi, but inataka tu wafanyiwe hizo nini kumasajiwa.
Licha ya ukosefu wa takwimu kamili za watoto walio katika hali hiyo nchini, Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa 3 kati ya watoto 100 wanaozaliwa katika taifa la Kenya wana dalili za kupooza ubongo.
Kuma.
Wadau mbalimbali wakiitaka serikali kutilia maanani ugonjwa huu na kuweka miundo msingi hitajika. Ugonjwa huu hukithiri pale ambapo ubongo wa mtoto hupata majeraha, aidha akiwa tumboni au baada ya mama kupata utungu kwa muda mrefu, na kusababisha baadhi ya mishipa kuganda kabla ya kupooza. Kwa sasa hali hii haina tiba.
Early intervention is the key to our treatment. So if your child has any problem due to cerebral palsy, seek medical advice earlier so that we can start the treatment earlier.
Government truly need to equip all hospitals. Let's have departments for disability. Let's have departments for challenged or birth injuries case related, from occupational to physio. These guys I know are overwhelmed.
Kwa sasa huduma hizi za tiba maungo zinatolewa katika hospitali za umma na kibinafsi, huku kipindi kimoja kikigharimu kati ya shilingi 500 hadi shilingi 3,000. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.